Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambapo of course nakuwa nagusia na news ambazo zimeenda viral kwa kiasi kikubwa sana na kuwa ni gumzo kweli kweli, na hii inazidi kufanya pia mambo yazidi kuonekana bwana, yamezidi kuwa ni moto kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu direct vitu vikubwa ambavyo wanakuwa wanavifanya hawa ma celebrity vimezidi kuwa ni gumzo kwa kiasi kikubwa sana. Na kutokea hapa 255 bwana, kuna jambo zito ambalo limekuwa likitrendi sana katika mitandao ya kijamii na kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, na hii ni kutokana na maajabu mazito ambayo female artist au solo artist ambaye ameweza kuwa na impact kubwa sana katika engo ya music especially Bongo Flava. Kuna kitu cha ajabu ambacho ameweza kukifanya ambacho hichi kimeweza kuzua mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii especially katika upande wa Snapchat, ambako huko amekuwa akishare maisha yake kwa kiasi kikubwa sana. Na siku ya leo bwana ameweza kuzua jambo jipya ambalo ni kubwa kwa kiasi kikubwa sana kutokana na hichi ambacho ameweza kukifanya kwa kuweza kureveal moja kati ya kitu chake cha muhimu na chenye impact kubwa sana ndani ya huu mwaka wa 2024, kwa kuonesha hii ndio moja kati ya big move ambayo ameweza kuifanya, ambayo of course hata mpenzi wake ambaye huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz bwana ameweza kushangazwa na vitu hivi ambavyo vimeweza kutokea kwa huyu celebrity ambaye si mwingine bali ni Zuchu, na kuweza kuona kwamba kweli bwana ni maajabu makubwa sana ambayo ameweza kuyafanya Zuchu, ambaye of course kwenye industry bwana ameingia na hana muda mrefu sana, lakini impact ambayo anazidi kuionyesha bwana imekuwa ni kubwa sana, na kwenye game amezidi kuonesha kwamba uwezo wake bwana ni mkubwa sana wa namna ambavyo anaweza kaufanya mziki na kuweza kuupindua kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tumekuwa tukiona kwenye shows ambazo anakuwa na perform amekuwa akitoa grade kubwa sana au A class performance, ambayo hii inazidi kumfanya pia ajikute yupo katika nyakati nzuri sana za kuendelea kupiga michuzi na maokoto ya kutosha kabisa, na of course anakuwa yupo katika namna ambayo inazidi kumfanya pia anazidi kuelevate kila siku katika game na kuendelea kujikuta kwamba anatengeneza mazingira mazuri zaidi ya kuendelea kuspoil maisha yake katika namna ambayo inakuwa ni hali ya juu sana. So Diamond Platnumz bwana ameweza kutoboa siri hii ambayo of course imeweza kushangaza idadi kubwa ya watu na kuweza kuonesha ni kwa jinsi gani ambavyo Zuchu bwana ameweza kuwa na face moja kati ya hichi kitu ambacho of course idadi kubwa ya watu imekuwa surprised baada ya Diamond Platnumz kuweza kuweka wazi hili swala ambalo of course Zuchu ni kama vile alikuwa analificha hivi kutaka bwana lisiweze kuonekana kwa kiasi kikubwa sana na kuwa ni moja kati ya kitu ambacho ni personal kwake, lakini imefika time bwana Diamond Platnumz akajaribu kutaka kureveal dunia kuweza kuionyesha bwana kwamba kuna side haswa ambayo nyingine huwaga inafanywa huku na watu wengi inabidi waijue, na of course wazidi kupa zile credits Zuchu kwa vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu amekuwa akiongelewa katika namna ambayo imekuwa ni negative sana, na kitu ambacho of course kimekuwa kikiua vibe kwa baadhi ya mashabiki na kuzidi kuwafanya pia wajikute kwamba wapo katika namna ambayo ni mbaya sometimes ya kuweza kujikuta kwamba wanakuwa wanapokea news ambazo always ni mbaya kuhusiana na huyu celebrity ambaye amekuwa akimkubali na kumfuatilia kwa kiasi kikubwa sana kwenye kazi yake ya music na vitu vingine ambavyo anakuwa anavifanya. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii imezidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana na inazidi kupokewa katika hali ya ukubwa zaidi kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika na hawa celebrity wamekuwa wakivifanya katika level ambayo ni hali ya juu na kuzidi kushangaza, naweza nikasema kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu mtu kama Zuchu bwana, tumeona impact yake katika game inazidi kuwa kubwa sana. Amekuwa akidrop out ma hit song, lakini pia amekuwa akipata views wengi sana katika digital platform. Tumeona ngoma yake kama Sukari imefikisha views milioni 100 plus, kitu ambacho ni kikubwa sana, na hiyo ni kuonesha katika digital platform bwana amekuwa akiokota maokoto mengi sana, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye ana impact kubwa sana katika industry kwenye performance zake ambazo amekuwa akifanya. So bwana, siku chache zimepita baada ya kuweza kureveal moja kati ya mjengo wake mkubwa sana ambao huu bwana umeweza kushangaza idadi kubwa ya watu kutokana na aina ya decoration ambazo zipo hapo, lakini na vitu ambavyo ameweza kuviweka ambavyo of course akaweza kudai kwamba ameweza kutumia pesa nyingi sana takriban kama bilioni 10 kuhakikisha na accomplish hii dream yake iweze kukaa katika namna ambayo imekuwa ni ya kinyamwezi pia, kwa sababu of course for so long time imekuwa ni kitu ambacho amekuwa kikiwaza kwa kipindi cha muda mrefu, lakini hakuhitaji kutaka kuweka public mapema, kwa sababu kuna wale watu ambao wanakuwa na notion ya kwamba ukiweka ndoto zako mapema kabla hazijaweza kukamilika, basi inaweza zisikamilike, kwa sababu watu wamekuwa na Vijicho fulani hivi ambavyo wakiangalia vitu vyako basi vinaweza visifikie lile lengo ambalo ulikuwa unalitaka, na hii ikafanya pia kujikuta kwamba unakwama, na hii akaweza kuiweka wazi katika namna kama hiyo. Lakini at the end of the day bwana, vitu vimekuwa ni vingi sana na vimezidi ku blow up kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu Diamond Platnumz bwana ameamua kufunguka na kuweka wazi jinsi ambavyo Zuchu bwana amekuwa na mafanikio makubwa sana right now, na industry ya music inaonekana inamlipa kwa kiasi kikubwa sana, na kuja kuweka wazi bwana maajabu ya jumba lake hili ambalo ameweza kulijenga, and of course limekuwa ni moja kati ya jumba ambalo linaenda kuacha historia kubwa sana na kuendelea kumheshimisha kwamba ni moja kati ya maartist ambao wameacha impact ambao ni kubwa sana. Kumbuka kwamba hii ni investment ambayo ameweza kuifanya, lakini kwa Diamond Platnumz bwana ameitem kama vile ni investment, lakini katika upande ambao hautokuwa na faida kubwa sana kuweza kubring pesa, kwa sababu bilioni 10 alizoziweka bwana ni kama vile ameweza kuzizika, kwa sababu hazitokuwa na kuzalisha kokote. Labda kama akiweza kufungua studio, labda awe anarekodia nyumbani, kwamba iwe ni sehemu ambayo pia itaweza kumsaidia kuweza ku increase kipato chake kwa kuweza kuhakikisha kwamba anatolea hits, kwa sababu ni sehemu ambayo ina peace of mind, kwa ataweza kugenerate idea tofauti tofauti ambazo hizi kama ambavyo amekuwa akifanya Madale, ambako hapa amekuwa akistay kwenye nyumba ambayo aliweza kupanga, ambako of course amekuwa akitengeneza idea mbalimbali na kuendelea kupiga michuzi au maokoto makubwa sana kila siku kutokana na aina muziki ambao amekuwa akiufanya, na hivyo kuingia katika mjengo kama huu inawezekana pia ikampa advantage ya kuwa na kutengeneza ideas mpya na kuja kuwa ni moja kati ya watu ambao wanakuja kwenye game na creativity ambao ni new kabisa, na kuendelea kufanya pia mziki uzidi ku elevate katika level moja kwenda nyingine. Na hii pia ikawa ni moja kati ya njia ambayo itaweza kumsaidia the strategy ambayo Diamond Platnumz amekuwa akipigania kwa kipindi cha muda mrefu ya kuweza kuliattack soko la nje, ikawa ni rahisi kabisa, kwa sababu muda mwingi anakuwa anautumia akiwa nyumbani kwake, na hili tumekuwa tukiliona wazi hata kwa mama yake mzazi ambaye anaitwa Khadija Kopa, ambaye amekuwa akikiri kwamba Zuchu amekuwa akitumia muda wake mwingi sana kuweza kustay home kwa lengo kubwa sana la kuhakikisha kwamba anakuwa ni katika peaceful mindset, lakini pia anakuwa na create ideas mpya sana, kwa sababu mziki wa sasa hivi umekuwa na competition kubwa sana, na hii competition ndio ambayo inazidi kumfanya pia ajikute kwamba anabidi atengeneze vitu ambavyo vinakuwa ni product A au grade A, na mwisho wa siku ajikute kwamba anaweza kabisa sustainable katika game, kwa sababu tunaona mtu kama Diamond Platnumz anazidi ku elevate katika industry kuanzia kipindi cha nyuma mpaka right now, kwa sababu ya uwezo wake mkubwa sana ambao anakuwa na udeliver pale, na mwisho wa siku ile impact bwana inakuwa inaleta changes ambazo ni kubwa sana, na kujikuta kwamba anazidi kupata maokoto na kubadilisha lifestyle yake kila siku, kwa sababu watu wanakuwa wanapenda ile update ya kitu new ambacho unakuwa unakiweka, na hivi ndivyo ambavyo mambo yanakuwa yanazidi ku elevate kila siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.